Kwanza tulikamata mifuko 6 ambayo walitaka kujenga usiku kuziba mahali ambapo pamebomoka, lakini ndani yake labda tulizania kwamba kuna biashara. Basi tukakusanyika ili tufanye ulinzi. Tukasema ya kwamba kwa nini mjenge usiku na wakati zilihitajika kazi hizi zifanyike mchana mchana. Baadaye tukaona kwamba kumbe kulikuwa na tatizo ambalo walitaka kuziba usiku, daraja lao lilikuwa limebomoka. Baada ya hayo tukampigia diwani, akaja naye akajiridhisha. Kwa kweli ilikuwa mazingira hatarishi kabisa, kama gari ya mtu ambaye hajui kwamba kuna bonde anaweza kahatarisha maisha yake.
Au wakandarasi wanapoaminiwa wakapewa ridhaa na serikali ya kufanya kazi, wafanye kazi kwa moyo mmoja, wasione kwamba tumepata tu sehemu pa kuchukua pesa. Katika mafundisho ya dini ya Kiislamu, Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema mwenye kutoa rushwa na kupokea rushwa wote wana hukumu ya kwenda motoni. Sasa tuangalie, ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu aliyotakasika amelikemea jambo hili. Kwa hiyo tukiaminiwa, tunatumia rasilimali ya wananchi, ya serikali pamoja na wananchi, tuitumie vizuri.
Miradi mingi ya barabara, lakini pia hata ya maji imekuwa ikisuasua kwa sababu halmashauri inakosa mamlaka dhidi yake, kwa maana ya kwamba watu wa barabara na watu wa maji zimewekwa kama agency za serikali. Sasa kuwa agency ya serikali, tafsiri yake inasimamiwa moja kwa moja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kwa miradi ya barabara tumekuwa na maoni mbalimbali ya waheshimiwa madiwani kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali inayoendelea kwenye maeneo yao. Kumekuwepo na kusuasua kwa miradi, kwa sababu miradi hii mama anaweka fedha nyingi, utekelezaji wake ni wa kusuasua. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano huo mkubwa, na sisi kama wawakilishi wa wananchi tutaendelea kumpa ushirikiano na kumtaarifu pale ambapo nguvu yetu inaishia, tutamwambia mkuu wa wilaya afanye kazi kama ambavyo anafanya tena. Asante.
Labda niseme kwamba kwa niaba ya serikali nataka nitoe maelekezo kwa watumishi wote katika wilaya ya Misungwi. Watafute hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoitoa wakati anafungua Bunge Aprili mwaka 2021. Yako maelekezo mle alitoa kuhusu watumishi wa umma kwamba anahitaji kuona utumishi ambao unakwenda, utumishi wenye weledi na wenye tija kwa wananchi. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba sisi ambao tunasimamia utumishi wa umma katika wilaya hii hatutoruhusu mtumishi ambaye anashindwa kutekeleza majukumu yake kwa uzembe tu. Tumekagua barabara hii, tunaona asilimia kubwa ni uzembe tu. Tunamuuliza meneja wa TARURA hapa, anatoa maelezo ambayo hayaeleweki. Tunamuuliza nani anafika site kukagua hali inayoendelea hapa, hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu fedha anazozitafuta Daktari Samia Suluhu Hassan kuzileta kwa ajili ya kusaidia wananchi zikachezewa. Na kama wanadhani tunatania kwenye hilo, basi wajaribu waone. Sikio halijawahi kuzidi kichwa. Tutamshughulikia mmoja baada ya mwingine, tutatoa ushauri kwa mamlaka husika kuwachukulia hatua watumishi wote ambao wanataka kuchezea fedha za serikali, lakini pia watimize wajibu wao.
Azam TV, burudani kwa wote.